Jeshi la Polisi Mkoani Kigoma linamshikilia Nehemiah Muhamedi, umri wake ni miaka 40, mkazi wa kitongoji cha Igalika, kijiji cha Nyankoronko, Wilayani Buhigwe mkoani Kigoma kwa kosa la kumuua mke wake aitwaye Adera Ndihagati, umri wake ni miaka 40, kwa kumkatakata mapanga na kutenganisha kiwiliwili na viungo vingine vya mwili wake, huku chanzo cha tukio hilo likitajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma James Manyama anaeleza tukio zima lilivyokuwa hadi mtuhumiwa huyo alivyotaka kujichinja.
Tulifanikiwa kukamata mtuhumiwa wa kesi ya mauaji yaliyotokea tarehe 4 mwezi wa 6 2021 majira ya saa 7 za usiku katika kijiji cha Nyankoronko wilaya ya Buhigwe mkoa wa Kigoma, ambapo mtu aitwaye Nehemiah Mohamed au Kabuto Muha miaka 40 mkazi wa kitongoji cha Kigalika na kijiji cha Nyankoronko aliweza kumkata mapanga na kumuua mke wake aitwaye Adera Ndihagati au Rulemba mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa kijiji cha Nyankoronko, na alimshambulia kwa kumkata mapanga na kutenganisha kiwiliwili na viungo vingine vya mwili wake. Chanzo cha tukio hili ulikuwa ni mgogoro wa kifamilia baina ya wanandoa hao wawili kutokana na kitu kinachosema kwamba ni wivu wa mapenzi. Baada ya mtuhumiwa kutekeleza tukio hilo, mtuhumiwa alikimbia kujificha kusikojulikana, lakini kwa juhudi za kushirikiana na wananchi na raia wanaolipenda jeshi la polisi na serikali kwa ujumla, tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2021 majira ya saa 8 za mchana, mtuhumiwa huyu alikutwa amejificha nyumbani kwa dada yake aitwaye Zubeda Mohamed Muha miaka 50 mkazi wa kijiji cha Kifulifuli. Mtuhumiwa huyu baada ya kubaini mchana huo kwamba pale kwa dada yake palikuwa pamezingirwa na polisi na kwamba tayari angeweza kukamatwa, aliamua kujichinja kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Lakini kwa vile polisi walikuwa karibu, waliweza kumkamata na kumtia mbaroni. Kwa sasa anauguza majeraha kwenye hospitali ya Buhigwe chini ya ulinzi mkali, na atakapokuwa upelelezi umekamilika, mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani kujibu shtaka lake.
Hii ni ripoti ya AyoTV. Jina langu ni Dreams TZA, ripota wa AyoTV na millardayo.com, Kigoma.